Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh balagha ar-risalah wa adda al-amanah wa kashafa al-ghummah wa hada al-ummah hatta tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Amma ba'du, fa ya ummat al-Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kuendelea na darasa zetu ambazo zahusiana na lile tulilolitangaza ya kwamba tutazifuata au tutavifuata vidanganyo katika dini ili tuvidangue viutata utata ili tuvitatue. Sababu ya kukusudia kulifanya hili ni kwamba kwa kutaamali kwangu na kwa kufikiria tunavyokwenda katika dini yetu, nimekuja kuona ya kwamba makundi yote ya upotofu, makundi yote ya uharibifu, makundi yote ya mizozano, kinyume na sawa ilivyo, yamepatikana kwa sababu ya vidanganyo. Ningependa wale talabatul ilmi kama Anas pale muje huku mbele, dini nkusaidiana. Talabatul ilmi nyinyi hupenda sana kuketi nyuma, na tutaka muje hapa mbele, mtu akiteleza atanabahishwe. Makundi haya yote yenye kubishana, kila kundi lilijipasua kutoka kwa kundi kubwa kwa sababu ya kidanganyo. Kidanganyo sahali au kidanganyo kikubwa. Na hivi vidanganyo vimekuwa ni teleza nyingi zilizowafanya mafahali katika dini wakateleza. Watu waliosoma, watu walioishi kwa muda wa siku nyingi wakilingania dini sawa sawa, ukatokeza kijidanganyo kidogo kikamfanya ateleze, aharibu kila kitu. Kwa sababu hiyo ndiyo nikakata shauri ya kuvikalia hivi vidanganyo, nionyeshe vinavyotupata na tunavyotakiwa kuviepuka. Na ni mapendekezo yangu kwamba mtu awe ni mwanachuoni, awe ni talibul ilmi, au awe ni mtu wa kawaida, na tege mashikio vizuri lile ninalo mimi hapa, naye aweze kwenda kulinena mbele. Sio usikie kisha pengine uende nyumbani, watu wa nyumbani wakuulize leo darasani kusemwa nini? Maneno mazuri, maneno mazuri ya kusikitisha, na mambo mengine ya huzunisha sana, mengine yafurahisha. Darasa nzuri, kunsemwaje?
Mwanamke, nimekwambia darasa nzuri, nilichanami mfuturu wantoke. Asitoke. Nilikuwa nataka kujua tu faida ulizopata nami mpate. Huwa kasheshe kubwa na hataki kuulizwa bwana mkubwa, maana hajui kueleza. Na sisi tunazungumza lugha moja, kwa hivyo hata jambo likiwa ni la elimu, tukizungumziana taratibu polepole tutaelewa. Kwanza ningependa kuishi na nyinyi kwenye jambo kubwa hili ambalo limetiwa teleza nyingi. Jambo kubwa. Jambo lenyewe ni hili neno ambalo kila mtu analijua, kila Muislamu analijua, na pengine hata wasiokuwa Waislamu neno hili wanalijua kwamba neno letu kubwa. Neno lenyewe ni la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah, kwamba ukitaka kuingia katika Uislamu wewe ni lazima utamke neno hili, tena useme ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na wanapoingia waliokuwa si Waislamu, wale wenye kuwatia katika Uislamu huwafasiria hili neno, wakamwambia neno hili ulilolitamka kwa Kiarabu maana yake ni kadhaa, na ni neno wazi wazi. La ilaha illa Allah halina utata wowote. Muhammadur Rasulullah halina utata wowote. Lakini pamoja na kwamba neno hili ni neno safi, limevurumiziwa mijadala mikubwa mpaka karibu maana yake yawe yatapotezwa kwa madhaifu fulani, jambo ambalo kwamba halingefaa. La ilaha, hapana mola, hakuna mola afaaye kuabudiwa kwa haki illa Allahu, illa Mwenyezi Mungu. Au nilipata wapi hili? Nimelipata kwa kuyatizama mambo yanavyotembea katika ulimwengu huu. Mmevitizama viumbe ambavyo ni dhaifu, nkavitafutia aliyeviumba. Kila nikijuacho nilikuja kuona ya kwamba hakiwezi kuwa kilikiumba kiumbe hiki, hata kikawa ni dhaifu gani. Kisha kwa usahali nikasema kweli, katika sisi viumbe vya Mwenyezi Mungu, ng'ombe, mbuzi, kila kiumbe, ni kipi katika hivi viumbe kinachoweza kufaa kuambiwa ndicho kilichoumba, na haswa kuniumba mimi? Kweli mimi naweza kuumbwa na ng'ombe? Kweli mimi naweza kuumbwa na punda? Kweli mimi naweza kuumbwa hata na mwanadamu mwenzangu? Kweli mimi naweza kuumbwa kwa chochote kingine? Basi aliyeniumba nani? Sasa ukija hapa huo waja kwenye njia panda, ukipigia kulia wasema bila shaka alioniumba ni huyo anayeitwa Mungu, ndiye aliyebakia kuwa ndiye mwenye uwezo wa kuumba. Manake vote sivioni na sifa za kuweza kuumba. Au enda kushoto, tumejijia tu, hakuna aliyemuumba mwingine, kila mmoja alikuja yeye mwenyewe.
Wewe mtu mwerevu, mwanadamu mtukufu, hukuumbwa tu, na wewe umefanya mikalaba ya kuumba. Vile wewe ulivyo kiumbe mwenye ajabu, wewe mwanadamu, wewe mwanadamu mwenye udhaifu mwingi usiokujifita, wewe mwanadamu unayejisifu, unayejitukana, baada ya udhaifu wote ulionao umeunda vitu vikubwa ambavyo juzi juzi havikuonekana, leo vimeonekana. Wewe ulikuwa wapenda kuishi pamoja na wenzako, na katika kuishi na wenzako wataka uwasiliane na wao, wapate kukupa fikra zao kuhusu matatizo yatakayokupata. Ukaunda mipango ya kuwasiliana na mwanadamu, lakini ikawa dhaifu. Umetoka kwenye simu ya nyuzi. Unina mkweli hapo ulipo Mombasa, lakini ni landline. Mombasa? Mimi nakujua wewe kwa Mombasa, huwezi kunidanganya. Leo vimekuja hivi watu wa Amu, wale wazazi wazee wetu wa zamani wa Amu, nena hiki nkisabasi hiki, yani hichi hivi mobile. Wazazi wetu hasa wanawake kule Kiamu, amekwambia lini? Ameniambia hiyo yeo asubuhi. Amekuwa si kwa hizi hizi sabasi mobile. Wewe ambaye hukuunda hii, hujui nkwendaje mpaka ikawa naweza kuzungumza na mtu Amerika na mimi niko hapa Bakarani, hujui. Yazungumza, ukipiga Amerika utampata. Lakini mimi sitaki Amerika, nataka kuzungumza ndao. Hapa juzi juzi sisi tulikuwa tudirikane na ndao, hatuwasiliane, hakuna landline, hakuna chochote. Lakini wandao walioko Amerika, Kanada, mara wakaambiwa kuna mobile ndao. Ndao mwanadamu wewe dhaifu, ambao kwa udhaifu wako wewe hujisifu kisha ukajitukana we mwenyewe. Sifa ndogo tu ni wendapi? Nenda kununua fruits pale. Fruits utakufanya nini? Nitakula, ni afya, siha. Fruits. Upenda fruits gani? Mahembe yale. Mimi napenda mahembe, apple mango. Nini mbona upenda apple mango? Harufu yake ni nzuri sana. Na harufu nzuri. Lakini wajua baada ya kula itakuwaje? Antagia choni, kisha utashika pua pale choni. We mwenyewe mtukua kizuri mkwenda kufanya kibaya. Mvipi mbona imekuwa hiyo? Maembe alikuwa mazuri, tamu sura, tamu harufu, nyangarika nchafu yalagao, umekwenda kuyageuza ukayafanya ya harufu mbovu. We mwenyewe mwanadamu utajikigiaje hilo? Mimi mavi yangu hayanuka ndio mbali. Uwe tanenaye maneno hilo. Kwa hivyo mimi si bora hivyo pia, pamoja na ubora wangu na utukufu wangu na mambo yangu mimi mwenyewe huja nkayatukia akawa sitaki hata kuyasikia. Kwa hivyo mtukufu madamu lazima apatikane, basi mtukufu ni huyo Mungu. Na maneno ya dini hata kati yako wewe na asiyekuwa wewe Muislamu, mkiyazungumza kidogo tu utamsikia mtu akiinamisha kitu akikubali ule ukweli. Kwa masikitiko makubwa nataka kuambia leo hivi kwenye wakati huu tulionao, Miaka fulani iliyopita sisi tulikuwa tukisema dini iko mno Misri, wanavyoni wako wengi Misri na ndio walimu wetu. Na nafechua hii siri ya kwamba wanafunzi wote wanaotoka huku Kenya kwenda kusoma Arabuni, enda Maka, enda Madina, enda Moroko, enda Sudani, kila utakapokwenda kusoma wewe utasomeshwa na Wamisri. Walimu wa Misri wako kila mahala. Lakini leo Misri, idadi au hisabu ya watu waliotoka katika Uislamu na hawakuingia katika dini nyingine, wameutoka Uislamu, hawataki dini yoyote, wanasema dini ni upuzi. Pamoja na kwamba masuala ambayo kwamba aliyeshikamana na dini anaweza kuulizwa ni mapesi kuliko masuala ambayo anayekataa dini aweza kuulizwa. Wewe mwenye kuipinga dini, utakayokuulizwa ili uthibitishe usawa wa kuipinga dini yatakuwa magumu zaidi kuliko utakayokuweza wewe kumuuliza aliyeshika dini. Kwa hapa ndipo ukaja ukamsikia Mwenyezi Mungu, na nimewaambia mara kwa mara, Qur'ani haitumii neno mahala popote ambapo sipake. Kila neno lilivyotumiwa na Qur'ani, kila neno linavyotumiwa, lilipotumiwa, basi ndipo mahala pake, lingewekwa jingine halingefaa. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kuifasiri aya hii kiundani itachukua kwenye darasa ya leo na Jumamosi ijayo na Jumamosi zijayo na nde za Jumamosi za Ramadhani. Hii aya imeyabeba maisha kamili na hakika za mwanadamu kamili za duniani na akhera. Mwenyezi Mungu ameanza mwanzo na mwanadamu kuhusu hili neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ameanza mwanzo asema, hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Umempitia mwanadamu muda katika malimwengu, kwenye muda ambao yeye mwanadamu hakuwa ni chochote cha kufaa kutajwa kwamba ana maana yoyote. Kisha Mwenyezi Mungu asema, inna khalaqna al-insana min nutfatin, tumemuumba mwanadamu kwa tone la manii. Kisha akalifasiri hili tone la manii kwa kitu ambacho kwa kina hao huitwa atfu bayan, bila ya harfu atfu. Min nutfatin, kwa kitone cha manii. And what is it? Ma maana nutfa? Ma maghza nutfa? Wa ma wajhu dhikriha?
Nutfa ni nini? Mboni Mungu amesema tumeumbwa min nutfa? Mwenyezi Mungu akubainia kwa kukwambia amshajin, tanganyiko. Amshajin, ya Rabbi tueleze zaidi. Nabtalihi, tupate kumfanyia mtihani. Hizi amshaji ndizo sababu ya mimi mwanadamu kufanyiwa mtihani. Ni vipi? Mbona hufanyiwa mtihani kwa kuwa mmeumbwa kwa nutfa ambayo ni tanganyiko? Na mtalihi. Kisha fajaalnahu, tukamfanya yeye mwanadamu samian, ni mwenye kusikia, basira, mwenye kuona. Bado hatujafahamu. Kwani mtu akiumbwa kwa kitone cha manii, kitone kikawa ni amshaji, kisha ukaambiwa, ukapewa nguvu za kusikia na kuona, kisha tuambiwa nabtalihi, ili tupate kuondwa, kujaribiwa, kufanyiwa mtihani. Yashikanaje haya maneno ya kuumbwa lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni chochote chenye kutajwa. Inna khalaqnahu min nutfatin, tumemuumba kwa kitone cha manii, na hicho kitone kina maana ya tanganyiko, na tumemuumba kwa hizo tanganyiko ili tumfanyie mtihani. Hebu jiulize wewe mwenyewe, zajaje hizo tanganyiko kwenye yombe, kwenye mlima wa mtihani? Kwa nini? Kivipi? Na tena fajalnahu samian basira, yahusianaje haya? Mwanadamu si chochote si lolote, ameumbwa kwa tone la manii, na hilo tone la manii ni tanganyiko. Maana ya hizi tanganyiko ni kwamba hilo tone lake la manii lina tabia mbalimbali. Hizi tanganyiko zilizoumba hili tone moja zina tabia mbalimbali. Kuna kisirani ndani, kuna furaha ndani, kuna wizi ndani, kuna upasito ndani, kuna uovu ndani, kuna wema ndani, kuna teremuko, kuna pando, kuna hili na lile. Hizi tanganyiko anazozitaja Mwenyezi Mungu amshaji, sababu ya kusema nabtalihi, hizi tanganyiko humvuta mwanadamu kulia kushoto, kwenye wema, kwenye uovu. Sasa yeye ametiwa ile potentiality, uwezekano alionao wa kuwa mwema na uwezekano alionao wa kuwa muovu. Sasa yeye mwanadamu amepewa akili, itakavyokuwa na yatakavyokwenda mambo, akili yake yamgundulisha kwamba hili si zuri, akili yake yamfahamisha kwamba hili ni zuri. Sasa kwa namna ya kiasi fulani ana irada, volition, ana irada mwanadamu ya kukuma upande wa kushoto ende zake kulia, au ana kujilegeza akakokochewa kushoto akaenda harijali akawa ndarandara. Sasa hii nabtalihi yaja hapa kwa kwamba ili tumfanyie mtihani. Akenda kulia kwenye mema atakuwa ameyatagua ambayo ni manufaa yake, na akilegea akazifuata tanganyiko zenye kumvutia kushoto, Atakuwa amefanya jambo la makosa. Ndio ikawa nabtalihi. Na nini maana ya faja'alnahu samian basira? Tukamfanya ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Hizi mbili, kusikia, kuona, ni silaha za kufanyia huo mtihani, ili badali ya kwenda kufeli afaulu kwa samian basira. Mwenyezi Mungu mwenyewe ni as-samiul basir, na ametutukuza sisi wanadamu kwa kiasi chetu fulani, nasi tukawa twasikia twaona. Kama mtu kuwekwa kwenye chumba cha mtihani, kwenye deski, akaletewa karatasi, amewekewa masuala ayajibu. Samian basira ni kalamu na karatasi, haya masuala ndio hayo. Kukapatikana mwenye kuishika kalamu akasema, kalamu hii nzuri, kalamu hii imeundwa kwa uzuri sana, rangi yake. Basi kalamu hii, akaigeuzia kalamu huku na huku, akiangalia na karatasi, nao ni ile karatasi super ones, karatasi zile nzuri sana, uchela ung'ara. Akatezana kalamu na karatasi, samia basira, mpaka wakati wa mtihani ukamalizika. Akaja akaambiwa alete karatasi, wakati umkwisha. Hakuandika chochote, alitezana karatasi na kalamu. Ni ulimwengu tunavyokwenda nao. Wako wale wenye kupumbazwa na kama karatasi, wako wale wenye kupumbazwa na kama kalamu. Wakati upicha hawaandiki chochote, wamekaa kazi yao kunena maneno ya upuzi ya mazuri kuyafanya namna hiyo. Fajaalnahu samian basira. Kisha Mwenyezi Mungu atubananganalo wazi wazi, inna hadainahu sabila, sisi tumemuongoza yeye kwenye hiyo ndia ambayo ni ndia panda, baadaye shauri yake. Tumemsimamisha kwenye ndia ya ufafanuzi, ndia ya ufahamu, ndia ya kuelewa. Tukamwambia haya basi shauri yako, inna hadainahu sabila. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia imma shakira wa imma kafura, imma atakuwa ni mwenye kushukuru au atakuwa ni mwenye kukufuru. Lakini tukiiandama Qur'ani kwenye lugha yake, tuna mambo ya zaidi twajayafahamu. Kwa mtu wa kawaida akiambiwa shakiran, ima mwenye kushukuru, na kama ima kafura au mwenye kukufuru, mtu wa kawaida ataona kushukuru na kukufuru mamoya. Mwanadamu ima hushukuru au mwanadamu hukufuru, na yote sampuli moja. Lakini ikiwa wewe ni msomi wa lugha ya Kiarabu, ukilishika hili neno la shakir ukajiuliza hili neno kwa Kiarabu laitwaje? Kwa wizani hii kuna wizani fa'il, mwenye kufanya, lakini kuna na wizani faul, maana yake mwenye kufanya nno. Kwa nini kwenye kushukuru Mungu amesema simply, kwa urahisi tu, shakir, mwenye kushukuru? Lakini alipotaja jambo la kukufuru amelitaja kwa amthilatul mubalagha, kwa nno. Kafur, kafiri nno. Mbona shakir haikuambiwa shakur? Mwenye msiseme Mwenyezi Mungu imma shakuran wa imma kafura, amesema imma shakiran. Ismu faili ya rahisi tu. Katika kufuru imetiwa amthilatul mubalagha. Hiya Mwenyezi Mungu hichunangia tu hapa chacho? Hapana. Mwenyezi Mungu haweki neno katika Qur'ani ila kwa kulikusudia lile neno na litaka hili hapa.
Jengine sifai kwa ifai niseme shakiran na kafiran au shakuran na kafura, dunia itaharibika. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wale wenye uwezekano wa haraka wa kumwogopa Mwenyezi Mungu ni wale wajuzi. Watakuja kuviona vijicho jicho kama hivi vidogo vidogo. Wewe utasoma tu inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ho, nimekwenda zako, hukuulizwa, hukumuuliza mtu. Iko tofauti, mbona Mungu amekwenda hivi? Utakwenda huko mbele utamkuta Mwenyezi Mungu anasema kutila al-insanu, kisha ma akfara, ni kafiri aliyoye huyu mwanadamu. Yaani ukitaka kukufuru husikilii ukafiri mpaka uwe na hili jambo la nno, we kafiri nno. Hungekufuru kama ungekuwa ni nchwa sawa sawa, lakini ni mpasicho nno, urenge wa nno uwe uduele nno, umekacha dhikana zote zikudhiviazo kukufuru kakufuru. Pengine asema innal insana lirabbihi, naam, innal insana lirabbihi lakanud, Mwenyezi Mungu ni mwenye kunkanya nno Mola wake. Hakunena lakanidun, asema kanud. Hili jambo la kunkanya Mungu hulifanyia bidii nno mwanadamu mpaka akakufuru, kwa sababu ndia za kuamini ziko tele. Ukitaka kuamini, dalili za kuamini ziko tele, lakini ukitaka kukufuru mpaka uwe na upasicho mwingi ndipo utaka. Ndio kaambiwa kutila linsanu ma akfara, hukufuruje mwana Allah ni kafiri nno. Min ayi shay'in khalaqa, hawezi kutia akilini ameumbwa kwa kitu gani? Min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira. Na huu ni mtihani mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu mara kwa mara hututajia wala nabluwannakum wabalaunahum, balwa ni mitihani. Mwenyezi Mungu kisha huja kukwambia kwenye sura nyingine akwambia kad aflaha man zakkaha, amefaulu katika mtihani wake aliyeisafisha hiyo nafsi, kuisafisha uchafu wake. Ukimwambata humwambata nno. Zakkaha waqad khaba, amepita patupu man dassaha, aliyoichafua hiyo nafsi. Kwa hivyo kila shubha, kila kidanganyo utakachokuwa nacho wewe katika aya yoyote, jawabu yake iko kwenye hiyo hiyo aya iliyokutatiza. Ni kujua na kutojua. Na sisi huchatizwa chatizwa hata na vitu vidogo. Leo nilikuwa na mfanyikazi wa nyumbani kwangu, ametufanyia kazi miaka mingi, na siku zote hizo sikumuata, siku zote namwambia wewe hujafikiria mambo ya Uislamu, Uislamu na uovu gani? Akasema nyinyi mambo yenu lazima mtu ajifunge funge, apige vitambara, na ulimwengu mzima hutaki hivi vitambara vya kitwa. Kaambia nawe pia hutaki kitambara? Ni udhia wajua.
Joto siku nyingine Mombasa hapa unjifunga funga. Kaambia sawa sawa, uwe dini yako ngani usokata kivitambara? Amini Mkristo. Wewe ni Mkristo? Ukiwa ni Mkristo wewe huwa umefuata nini? Sikuelewi. Kaambia ninavyojua mimi huwa umefuata Biblia. Tufuata Biblia. Biblia hunenaje, yasemaje Biblia kuhusu mwanamke asiyefunika nywele zake? Biblia sema mwanamke kama hajifuniki basi afadhali anyolewe mbele za watu. Kwa hivyo Biblia yataka kitambara, haitaki? Yataka, lakini hawa wakubwa wetu wanatuambia hivyo. Kwamba mwanangu, mkubwa wako hutoka nyumbani amevaa vesti ya ndani, amevaa na shati, amefunga kifungo mpaka hapa, amefunga na kile kitambara mnachokuita tai, na nyinyi hamutaki vitambara, funga cha kooni ule bwanangu. Kisha amevaa na suruali ndefu, amevaa na koti na shati lake hapa, ili kusipatikane penyenye, hutia zile coupling. Akakutoa wewe mkewe uwese ufita hapa kama kumfungia kerengende, fundia ufita hapa wewe. Wewe wa kujifita umejitokeza kwa uchafu. Lazima makapa yako yawe wazi. Tena ukiona mkuchano wa Hindi utakavyokuwa, lazima uadhiriwe. Hivyo ni ubinadamu. Ukifikiria kweli makosa, yeye mwenyewe wallahi anaambia ukifikiria kweli makosa, nawe lilokuasa kufikiria nini? Lipi linalokukataza kufikiria? Hizi mporomoko za watu wadogo, angalia poromoko za watu wakubwa. Sende nde ya Waislamu, ingia ndani ya Waislamu. Sisi ni ndugu. Watu wote, Waislamu wote, wa makundi yote, unena sisi ni ndugu. Mbona sisi sote ndugu? Kwa sababu sisi ni watu wa dini moja, sote ni watu wa la ilaha illallah. Nawe pia ni mtu wa la ilaha illallah. Mimi zaidi kuliko wewe. Hai vipi? Mimi nasema la ilaha illallah, naamini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nini maana ya la ilaha illallah? Nini maana ya Muhammadur Rasulullah? Maana ya la ilaha illallah ni kwamba hakuna afaaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Haya, sisi tumefikia kiwango cha kumwabudu Mola peke yake kwa haki. Watu wote Waislamu sisi muabudu Mungu. Iangalie na tujiangalie, barometa yetu ni nini? Tumepewa kipimo gani cha huko kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka wewe ukasema muabudu Mungu peke yake? Nenda deep kwenye mujitamai za Waislamu ndani ndani. Hata huku Mombasa watu wameendelea, ndivyo tuambiwavyo. Nenda vijijini uangalie nyenendo za watu walioko vijijini, kisha uje unitajie ya kwamba watu hawa humwabudu Mungu peke yake. Mkidanganyo tena kikali. Na ukitaka kuwajua watu wa poromokoni huko, ukitaka kuwajua, nenda wakati wana mizozano, wakati wa mashindano, mashindano ya majahazi, mashindano ya kura, mashindano ya punda. Uulize, mumejitayarisha vipi kushindana mashindano haya? Utakuta kwamba kila mwenye punda, punda wake ameoshwa kwa maji fulani ya Qur'ani ya nini, ameoshwa ili awe na mbio kali.
Alikwenda kwa nduka nruwe fulani ambaye yeye ni nduka katiti au ni nduka kuishinda iye, akamwambia mimi naenda shindana, nataka punda wangu ashinde. Amba basi wewe leta kadhaa, leta kadhaa, leta hivyo, leta maji hivyo, leta maji ya visima saba. Imani yake ni kwamba punda wake atashinda madamu amepewa maji ya visima saba. Hoho muabudu Mungu peke yake kweli hapo? Semeni. Nimeiona jahazi, situkani kwetu, na hakuna mwana wa kwetu aweza kustoka akanambia yeye apenda Kizingitini kuliko mimi. Mimi nimeketi Nairobi siku nyingi, lakini sikosi mwaka kwenda mara mbili mara tatu. Napenda sana kwetu. Lakini nimeona jahazi, yafanywa nini ile jahazi? Ile iko mashindanoni ile. Yafanywaje? Ati amepewa tupa moya amai. Jahazi iko ndani ya bahari, mabilioni ya mapipa baharini, kuja kuoshwa ati kwa kitupa kimoja cha kuoshwa nini? Na yule amekubali. Tena angalie, fahamu, fuacha nikwambie hapo, kesho usije ukanilaumu mimi. Akatukua lecha hivi, mpaka wengine waanza kuja kuambiwa nataka uniletee maziwa ya kuku. Nalo pale mbele ule bwana hajui ameambiwa nini. Toka maziwa ya kuku utapatikana wapi? Jamani, nyinyi mwadanganywa. Hawa mbarongo hata hoganga hata ukawa huko hawa, lakini hawaujui. Hatukubakisha namna ya kujitolea na duati wa Kizingitini kuwakemea watu wa kwetu mambo ya uganga, lakini hufa mtu huku tatafutwa nani alimua, kwa kitibi gani, kwa sababu gani afae, hupelekwa kwa jini, alitumiwa jini. Na ukimwambia hakuna jini bwana, watu hufa kwa ajali zao. Wallahi nimemsikia mwanamke akisema kweli Mungu ndiye avuao, yani anayeua kweli ni Mungu, lakini si Mungu nchupu. Baba, ikiwa si Mungu nchupu, iko wapi hiyo la ilaha illallah tena? Kuna poromoko nyingi, na hizi ni za watu wadogo. Kwa sababu ya wakati, twendeni kwa poromoko za watu wakubwa. Sisi tuko makundi mbalimbali. Kuna kundi linajiita watu wa Sunna wal Jamaa. Hawa watu wa Sunna wal Jamaa ni wale ambao wao katika dini yao si vibaya mtu akafanya la Mungu na la Mtume, lakini akatafuta na mangine ya kuchililia chililia, kushaliki shaliki, kama kwamba hii dini ya Mwenyezi Mungu ni paa lililoundwa kwa makuti, limetukua siku nyingi. Sasa zilizoko juu si makuti tena, matapia, makuti yaliyoharibika. Tena iwe sisi huishaliki shaliki, huishaliki shaliki. Namuuliza bwana mmoja, nyinyi msikiti wenu mkitaka kuadhini, kwanza mtu upiga ukelele wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, nini? Asema neno zuri, si aya ya Qur'ani. Kaambia kwa hivyo aya ya Qur'ani nikinichua mimi nitapike popote, nipatike popote, hasi hivyo, lakini mahali pengine pafaa. Mbona pengine pafaa? Hivi watakunambia wewe mimi nkiruku niseme la yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawli illa man dhulima, nikiulizwa niseme Qur'ani.
Haina mpango dini hii lolote usema popote. Mwenyezi Mungu atufundisha ya kwamba kila kitu na kiwe mahala pake. Ndipo ikawa katika hii Qur'ani nzima hakuna kijineno ambacho hakikuwekwa mahala pake. Ukijiuliza mbone hapa amesema hivi Mwenyezi Mungu, utakuja kupata ni kwa sababu kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alikuwa aweza kusema balil insanu ala nafsihi basirun, balil insanu ala nafsihi basir ni mudhakkar, na habari yake itakuwa ni mudhakkar, ni masculine na feminine. Kwa nini Mwenyezi Mungu asema bal insanu ala nafsihi basira? Ametia taa kwa nini? Amemfanya mwanamke huu. Mwenyezi Mungu asema Qur'anan Arabiyan la'allakum taqilun. Teremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, imefuata mpangilio wa lugha ya Kiarabu. Te hii wanavyoni wanaita taul mubalagha, mte ya kwenda nno, ya kuzidisha nno. Mbona imezidishwa? Iseme basiru tu, ikasema basira ni kwa sababu aelewa nno mwanadamu, na kuelewa kwake nno dalili hizi. Sisi hushika kisanduku tu, changu kilikuwa kitiwa miti juu, sasa waweza kushika ukatembea nacho kikawa unena, endapo kikawa unena vile vile, hakina tena miti. Ni basira, si basira? Ni mangapi ayawezayo mwanadamu ya ajabu ya ajabu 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 kubwa kubwa ni mangapi? Kisha hutoka mtu akakufuru kufuru dhahiri, akafanya lakanya lakanya. Ukisema hivyo mmakosa, nyinyi sumbua watu nyinyi, kila kitu mmakosa, sumbue watu bwana, wateni watu, wateni watu waswali bwana, wateni watu wafunge bwana. Nyinyi ni kila siku kueta mapia, hili haifai, hili halifai, kila kitu hakifai. Urongo, hatukisema kila kitu hakifai. Adhani hufaa, lakini adhani ni ad-da'watu tamma. Sisi kisha kuadhiniwa tutasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, ewe Mola mwenye ulinganizi huu uliokamilika, umekamilika, wa utiliani na vitu vingine, wa manasanu kaula. Ukimaliza swali wabariki wakari. Ulipokea haya kwa Mtume? Mtume hakutia haya, una hakika? Mbona wewe umetia? Mimi sikutia kwa ubaya, nazidi kuitengeza. Kwa hivyo Mtume hakutengeza, wewe umetengeza kiasi fulani. Mmoja aliniambia mimi kule Lamu ya kwamba Ahmadi, hivi nyinyi mwataka hii dini yetu tuifanye kama kuku aliotolewa manyoya, aliotolewa mabele? Yati dini kiwa haina mashada ya matari vile na samai na nai na zamuni uhibbu hindan wa maya, basi itakuwa kama kuku aliotolewa manyoya. Hivi itakuwa Mwenyezi Mungu antuletea dini haikukamilika, haikutengenea, haiko sawa mpaka muje nyinyi mwitie manyoya. Hiyo kweli ambatana na la ilaha illa Allah? Hiyo umeona kidanganyo hicho cha shetani, ati sisi huipamba pamba, au mtu anene qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha kadha kadha, aiti hadithi Mtume amesema man akala asidatan fala yanam bin nahari, mwenye kula sima na siyale nta. Hii ni hadithi.
Wahate watu tutaka waende wakafanye kazi bwana, wasilale. Na najua wote wankula sima hawa. Kwa hivyo kama kuwafanya mpango wasilale. Nini mbona wamefanya hivi? Mimi sikusema urongo kwa ajili ya kinyume na mtume, mimi hunenea yeye, untengezea yeye mtume namtengezea yeye. Angalia, ambatana na la ilaha illallah hayo. Unene urongo kisha sema mimi sikusema urongo huu kinyume na mtume, nimesema kumtetea yeye mtume, nampigia yeye urongo umesema kwa ajili yake yeye. Mtume hakukwambia nenda kwa niseme urongo ya ukweli, mtume hayamtoshi. Kwa hivyo yataka tujicheke tunavyokwenda na tulivyo. Kuna makosa mengi na ndugu zetu ambao tumesoma pamoja, vitabu ni hivi hivi tumesoma pamoja. Mimi nitwa Wahabi, nimesoma Bukhari na naiamini. Naitwa mtu wa tarika, naye amesoma Bukhari na anaiamini. Twasoma vitu vimoja, twapoteana vipi? Lazima kuna ushetani fulani. Let's call a spade a spade. Katika kikao hiki tuyachie irabu maneno tulionayo. Kuna makundi fulani twayajua. Hili kundi la watu wa salafu saleh, wafuata salafia. Hili kundi la tarika. Nije nisimame nimuone mwendani wangu ni salafia, lakini hanitaki mimi, anitafuta kuniua. Hivi huwa tuko katika salafia sisi? Mimi madhhabi yangu ni hayo yako ulionayo, na wewe yako ulionayo ndiyo yangu. Lakini sisi ni salafia jadida. What is salafia jadida? Ni makosa ya kiasi gani kuweko salafia jadida? Salafia ni zamani, jadida ni pia. Hii zamani na pia, kipia kikukuu, kipia kikukuu, ni udashere gani huu? Na vishindo, mambo yanayoshikiliwa, maneno yanayorushwa rushwa mpaka kufanyana makafiri, shindo kubwa halina maana. Naona magari yakipita hapa, mengine yameandikwa kun salafiyan wala takun hizbiyan, iwa salafi usiwe hizbi. Nini umenena nini yao? Unena nini? Au ule ni muhizbi, ule ni mtu wa hizbu. Nini hizbu ni iye? Hizbu ni dhambi. Ati huu ni hizbi, huu ni hizbi. Ati magari yamepambwa kun salafia wala ni maneno sijui mumeyapata wapi wala mwendao nayo wapi, au yayo hayo maneno yawapeleka nyinyi wapi? Tahadharini kunena majineno tu. Wanavyoni wakubwa wakubwa ati ni muhizbu ule. Uko salama we? Ikiwa uchecha na mtu hatia umempatia kwamba ni muhizbu, mtu akiwa hizbu nini? Hizbu ziko, Mungu na chake hizbu, Mungu na hizbu wake, unena ala inna hizballahi humul muflihuna, na ibilisi una hizbi yake. Mkishikilia haya nyinyi mtamjibu nini Mungu aliwaambia ulaika hizbullahi ulaika hizbu shaitani, mtajibu nini? Hizi ndara kwangu mimi hazina maana. Wala mimi sina chama cha association fulani wala jumuiya fulani, lakini naona hapa wenzangu hamkufuma mahala, hamkupata chochote hapa. Mungu nena una hizbu, wewe mtukana mwenzako kwa kuwa na hizbu, huwa ndio maneno nini wewe? Tahadharini, jitunzeni taratibuni. Hebu ni kelele tupu nyingine, kelele hazifai. Nataka mimi mtu aje anambie nami, wajua ustadhi, Hii hizbu maana yake ni kadhaa kadhaa kadhaa, hamwezi kunambia. Lengo ni nini? Hatutaki watu waunde chama wajiite wao ni Ansaru Sunna. Hatutaki watu sisi waunde chama waseme sisi ni Ansaru Muhammad, wende wakarijiste. Akirijista nini? Tuko hapa sisi kwenye miji hii, chama chako au mkao wako haufanyi kazi mpaka ukubaliwe na serikali ya nchi hii, na wala hakuna madhara yoyote nchi kujulikana kwamba sisi ni watu fulani. Mimi sijaona. Jamani, nawaambia sijaona na nionyeshe. Sioni kuna maana ya mizozano hii. Ule si wetu, si wenu. Jamani, msitukue wenu mkawafanya si wenu. Ambaye kwamba si wenu, alotoka katika dini yenu akaunda dini yake akaipa jina dini yake kabisa, huyo si wetu. Na lasikitisha kuona watu ambao ni wetu huwatetea wasiokuwa wetu, wataka kuwafanya ni wetu na hali wao si wetu. Hii habari ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sisi tumekuwa tukisema watu fulani wenda ronge, watu waliounda dini wakaita sisi dini yetu hii ni dinul imamia, wakatunga na vitabu hadhihi aqaidul imamia, hizi ndizo itikadi za dini yetu ya imamia. Haya, sisi Waislamu dini yetu nini, yaitwaje? Naam, niko peke yangu. Dini yetu sisi yaitwaje? Wewe ukija na dini ukaita Mombasia, takuwa tuko pamoja eh? Dini ni Uislamu. Sasa nikimwambia mtu huyu kwa kusema dini yake ni hivi, tayari huyu ametuepuka sisi. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuja kusema ya kwamba arkanul islami khamsa, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, uje wewe useme arkanul islami au daaimul islami khamsa, awalan alwalaya, ni utawala wa Ali, kwa sababu sisi ni imamia, twapigania uimamu wa Ali. Huwa hapo sisi tuko pamoja, watu wamoja sisi. Kisha utoke wanavioni wengine ambao wajiita ahli sunna, asema madamu hutamka shahada basi, ashahadatu miftahul janna. Madamu hutamka shahada, shahada ni mfunguo. Hata nikubali kwamba shahada ni ufunguo, wewe ujua ufunguo maana yake nini? Ufunguo ni nini? Ufunguo ni kitu cha kufungulia mahala. Umejaliwa kuuona ufunguo usio meno? Ni ufunguo gani ambao kwamba hauna meno? Hakuna mwenye ufunguo hapa. Ni ufunguo gani ambao kwamba hauna meno? Hizi funguo hapa zote zina meno. Unaona hizi? Huna meno, huna meno, huna meno. Ukiuvunda meno ufunguo wako, utafungua mlango wako? Naam? Huwezi kuvunda ufunguo wako meno kisha ukafungulia. Wewe sema shahada ni ufunguo, badali ya shahada wewe umeleta kitu kingine kisichokuwa kilichokiweka Mtume. Kisha watoka wewe mwanachuoni sasa, ustadhi, hawa sisi ndugu bwana, tusikufurushane. Mtume asema arkanul islami khamsa, taja shahada kwanza. Hawa wanaojiita mashia maimamia Arkanu lislami khamsa, al-awwalu walayatu Ali bin Abi Talib. Tuko pamoja hapo? Au twende tukamsome mwanachuoni wao mmoja aitwa Kashif al-Ghata, Muhammad Hussein Ali Kashif al-Ghata, asema arkanu lislami khamsa wazadat ash-shia al-imamia ruknan akhara wa huwa walayatu Ali. Nguzo za Kiislamu tano, na sisi mashia tumezidisha moja. Mbona uzidisha moja? Munani kuzidisha moja? Kwa hivyo nikisema hawa dini yao si dini yetu, nguzo za dini yetu ni mbali na nguzo za dini yao ni mbali, na wala halisimami pasawa jambole hata kidogo. Huyu huyu Kashif Ghita asema badhratu Shia, mbegu ya ushia aliyoipanda ni Mtume mwenyewe, akaulinda nchi wenyewe pole pole, ubavu kwa ubavu na Uislamu. Ukisema mti wenyewe na mti wa Uislamu, hapo tuna miti mingapi sisi? Kwa hivyo kula mti ni mti mwingine, au sivyo? Sasa kusema basi hawa si Waislamu, hawa si ndugu zetu, hawa dini yao nyingine hawa. Wasema Mtume ndiye aliyeiunda dini hii, akaipanda na akaitunda ubavu kwa ubavu na Uislamu. Tiani akilini, muwe watu wa sawa sawa. Siseme mimi mkao wangu ni huu. Ikiwa kuna hizo hizbi zinazotokiwa ni hizi hizbi za umikao wa kushikilia jambo la batili. Vyama viko visiotakikaniwa, ndio kukaweko chama cha shetani, na vyama viko wa kukubalika, ndipo Mwenyezi Mungu naye akawa na chama. Mimi nasimama hapo, na ikiwa kuna mwendani wangu mwanachuoni au talibul ilmi aelewa kwamba nimekosea kwa kusema hayo, na niambie hapa, kwengine, kesho, kesho kutwa, naje yeye na nkao naye na mawakili. Na hapa ikinifunukia kwamba mimi nina makosa, nchondogongi hapa na bale maneno mimi nilikosa, lakini sio ufidhuli kurusharusha vijineno. Sisi nguzo zetu ni tano, ni shahada na swala na zaka na swaumu na kwenda hija. Hakuna utawala wa Abubakar Siddiq kuwa ni nguzo ya Uislamu, wala utawala wa Umar bin Khattabi, wala utawala wa yoyote. Na mimi kuna wakati nimewaambia hawa jamaa, hii dini yenu mulionao katika vitabu vyenu hakuna. Siwaambii katika vitabu vyetu vya Uislamu. Nyinyi mashia katika vitabu vyenu vya ushia, dini yenu ya kishia hakuna. Natafuta muda mrefu wa kulieleza hili ya kwamba hawa jamaa hii dini yao waipigia umidube na matarumbeta hakuna katika vitabu vyao. Hakuna dini in their own books. There is no such a religion. Tasema this is a very bold statement and it is. Na mimi nasimama, sikunena kwa kishaa. Ndipo nkarudi nkanena na kwa kizungu kwamba your religion is not available, non-existent in your own books. If there is a person who is bold enough to face me on this very issue, I'm more than ready. Mfanya naye aelewe kiasi cha haja. Sisemi kwa kuhora maneno, kwa kubiria, nasema kwa uchuzima wangu ndavona mangi na hili ndalivona la kwamba hii ni hamuna dini katika vitabu zenyu. Ikiwa kuna nanshia wa Kigunya naelewe.
Na sina wakati wa kuingia katika maneno haya, lakini insha Allahu Taala kwenye darsa itakayokuja nitalishika hili na mengineyo niliyowawekea hapa, lakini sikupata wakati wa kuwafahamisha. Lakini nitaanza na hili. Mbona mimi nasema dini hii hakuna katika vyuo zao? Kwa nini nasema dini hii haiko hata katika vitabu vyao? Namuomba Mwenyezi Mungu atupe msimamo mwema, atutangamanishe na mema, atutangamanishe na walio wema, atupe na husni al-khatima inda al-maut. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.